Nashukuru sana ndugu wageni rasmi, wageni waalikwa wa hafla hii fupi, nawakaribisha kwenye mtaa wa Kisanga. Mimi ndio mwenyekiti mwenyeji mwenye mtaa wangu. Mtaa wa Kisanga uko vizuri, tuna amani tele, changamoto hazikosekani. Tunawakaribisha sana. Mgeni rasmi, karibu sana kaka yangu, nakushukuru kwa uwepo wako, kwa ujio wako. Hii ni taasisi iko ndani ya mtaa wa Kisanga, naomba tushikamane nayo kuona namna moja au nyingine inaweza kusonga mbele kutoka hapa ilipo iweze kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, nakushukuru sana mkurugenzi na wafadhili wote, wadhamini wote wa taasisi hii, tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana, asanteni.
Tunawapongeza sana kwa shughuli hii ambayo mmeifanya. Hii shughuli unaweza kuiona ni ndogo, lakini sio ndogo, ni shughuli kubwa sana. Kwa hiyo tuwashukuru wadau wote. Kwa maana ya nimesikia kuna taasisi yenyewe, lakini kuna Serena, lakini pia kuna Twiga Cement. Kwa hiyo mlichokifanya ni kitendo cha kuigwa, ni kitendo cha kuigwa, ni jambo jema, na matunda ni afya. Kwa hiyo tunawashukuru kwa niaba ya mkuu wa kituo cha Madale, tunawashukuru sana na asanteni sana.
Montana, lakini pia nimeona tuna wapendwa wetu Twiga Cement. Tangu shule hii imeanza, kwa kweli imekuwa na baraka. Wanafunzi mnaweza mkawa mashahidi, lakini pia walimu mnaofundisha shule ya sekondari Twiga. Twiga imekuwa na baraka nyingi, si kwa walimu, si kwa wanafunzi, lakini pia na wadau mbalimbali. Tumekuwa na baraka kubwa za mafanikio makubwa. Mgeni rasmi, niko hapa kama afisa elimu wa kata, lakini pia nimevaa kofia ya mtendaji. Wanafunzi, swala ambalo tunapaswa kujifunza leo, la kwanza kabisa ni kwamba kila uliyemwona hapa ni mdau wa mazingira. Umeona lile igizo japo lilikuwa maneno hayatoki, lakini kwa vitendo tumejifunza. Wewe unapokata mti ujue kuna watu wanakuona na wanafuatilia. Kwa hiyo siwe unakata mti unaharibu miti yetu huko barabarani, wapi unakopita, ukafikiri uonekani. Na leo nimefurahi, kumbe tuna hata waandishi wa habari wapo watakumulika tu, wasije ukafikiri uko peke yako. Kumbe twende na somo moja kwamba swala la miti na hasa miti ya matunda ni jukumu la kila mmoja. Kila mmoja alienzi katika mazingira hayo. Lakini pia niwakumbushe kitu kati ya vitu Mama Samia Suluhu ambalo alikuwa akizingatia sana na bado anaendelea ni swala la mazingira, kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu vizuri kabisa. Sawa jamani? Ndio. Sasa naomba niulize swali. Wangapi mkenda nyumbani mtamwambia baba na mama kwamba tukapande miti ya matunda? Mikono juu. Umeshapanda eh? Ndio. Imetosha? So, angalieni hapa, ukiangalia miti hapa ipo, lakini tumeongeza miti, hatujaongeza? Tumeongeza. Hasa miti gani? Ya matunda. Sasa kuna Mwingereza mmoja alisema hivi, nyewe mlioko form 4 mtatafsiri eh? Akasema a fruit a day is worth a plate of food. Sijui nani kaelewa. Pale nyumbani na pale mnapokuwa mmeenda kwenye mapumziko ya kula, unachoenda kumwambia yule mtu ni kwamba nijazie ubwabwa, ongeza bado, mlima huo bado, siete. Lakini Mwingereza na wataalamu wanatuambia wewe kwa siku ukila tunda moja tu, ukachukua lile embe lile ukalimenya ukala, yani hilo limezidi ule mlima wa ugali uliokula siku nzima. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Nyewe mnapoenda kununua, sisemi kwamba msinunue vyakula vingine, lakini jitahidini kununua tunda. Sawa jamani? Na pale nyumbani naomba kila mmoja, hasa nyewe form 1 mlioingia mwaka huu mahali hapa, naomba sasa nyewe muwe chachu, kwa sababu bado mna muda mrefu. Kuelekeza wazazi wafanye nini kila wanapotengeneza mlo kuwepo nini? Sasa matunda utayapataje bila kuyapanda? Nitamwomba Misaulio hapa, ikiwezekana tutakuwa tunawatembelea majumbani tuone akina nani wanatekeleza hili, sawa eh?
Miche ya matunda na kivuli 250 siku ya wanawake duniani katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni na zahanati ya Mabwepande kwa kushirikiana na wadau wafuatao: Twiga Cement na Montana Lounge. Tunawashukuru sana wadau hao kwa mazingira. Baada ya uzinduzi huo kumalizika, zoezi ambalo litafanyika, tutaanza kupanda miche 270 ya miti ya matunda katika shule ambazo ni Twiga Sekondari miche 54, shule ya msingi Pwani miche 54, shule ya sekondari Kisauke miche 54, shule ya msingi Wazo miche 54 na shule ya sekondari wasichana Mabwe miche 54. Miche hiyo ya matunda ni pamoja na miembe, machungwa pamoja na fenesi. Wadau waliowezesha upatikanaji wa miche hii ya matunda na kusafirisha miche hiyo kufika katika mashule hayo ni Dar es Salaam Serena Hoteli. Tuwapige makofi. Tunawashukuru sana kwa mchango wao mkubwa kwetu na kutuamini pia. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ufinyu wa muda na tunatambua unazo shughuli nyingi zinazokusubiria muda huu, tunaomba tukwambie kwamba zoezi haitaishia kwenye upandaji wa miti ya matunda peke yake, bali tutaendelea kushirikiana na idara ya mazingira na wadau wa mazingira ili kupanda miche ya matunda na kivuli katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Kinondoni. Ombi kwako mgeni rasmi, tunaomba wadau wengine wa mazingira wajitokeze kwa kutusapoti katika mazoezi mengine ya upandaji wa miti ambao una gharama kubwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi, unapokutana na wadau pia waeleze ili waweze kutusapoti. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kwako binafsi Mheshimiwa Diwani, wakuu wa idara zote manispaa ya Kinondoni, ofisi ya mtendaji kata, mkuu wa kituo cha polisi Madale, wawakilishi wa kampuni mbalimbali mliohudhuria, ofisi ya serikali ya mtaa Kisanga, viongozi wa dini, viongozi wa chama, wakuu wa shule zote mliohudhuria, wakuu wa taasisi mbalimbali, Dar es Salaam Serena Hoteli, Twiga Cement, Montana Lounge, mkuu wa shule ya Twiga Sekondari kwa kutuwezesha kufanikisha zoezi la uzinduzi huu shuleni hapa. Mwenyekiti wetu wa bodi Sostenes Mlai, walezi na marafiki wa TSID na wananchi wote kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
My lady, your body is unnecessary.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya shule hii tunayo furaha kubwa kuwakaribisha katika shule ya sekondari Twiga, mjionee mambo mbalimbali hususan miti. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shule yetu kuna aina mbalimbali za miti ambazo ni miti ya matunda, vivuli pamoja na miti ya dawa. Miti hiyo ina shughuli mbalimbali katika shule yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miti ya vivuli inatumika katika mikutano mbalimbali ya shule pamoja na midahalo ya shule nzima. Miti ya dawa inaweza kutumika kutibu wanafunzi pamoja na walimu. Miti hiyo ni pamoja na miarobaini, inatibu tumbo. Pia miti ya matunda inatumika kama chakula kwa wanafunzi na walimu. Miti hiyo ni kama michungwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, miti ina faida nyingine nyingi sana. Inasaidia wanafunzi, walimu pamoja na watumishi wengine. Tunapata hewa safi kama unavyojionea mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, miti ina faida kama ikipandwa na kutunzwa, na kuna madhara kama ikikatwa ovyo. Ukataji miti ovyo husababisha ukame, vifo vya viumbe hai mbalimbali, husababisha uhaba wa mvua na mmomonyoko wa ardhi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na bidii zetu za upandaji na utunzaji wa miti, tuna mapungufu na changamoto mbalimbali zinazotukabili. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna vifaa vya kutosha vya umwagiliaji na utunzaji wa miti. Vifaa hivyo ni kama ndoo za umwagiliaji, majembe, machepe, reki, sururu, dawa za wadudu kwa ajili ya kuweka katika miti ya matunda. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu kwamba changamoto zetu tutazipeleka katika sehemu husika na zitaweza kutatuliwa. Asante kwa kunisikiliza. Risala hii imeandikwa na Ruth and Shoot, Twiga Sekondari.
Oye! Serena Hoteli oye! Ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wetu wa Kisanga, mkurugenzi wa TSID ndugu yangu George, afisa elimu wetu wa kata yetu ya Wazo na kaimu afisa mtendaji wa kata, mwakilishi wa Serena Hoteli pamoja na wafanyakazi wote, mwalimu mkuu wa shule yetu ya sekondari ya Twiga na walimu wote, wageni waalikwa kutoka taasisi mbalimbali na asasi mbalimbali za kiraia, wanafunzi na wageni wengine waalikwa, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matunda afya yangu. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ya leo. Ni siku ambayo kwa kweli imependeza sana. Ni siku ambayo tumefanya jambo kubwa na zuri sana. Ni shukuru sana uongozi wa TSID kwa mwaliko, na kwa kweli mimi nimpongeze sana mkurugenzi wa TSID ndugu yangu George. Kama alivyoeleza wakati anaanza taasisi hii, alikuja ofisini kwangu wakati sijawa diwani, kwenye ofisi yangu ya uwakili kule Posta. Nikaongea naye akanishirikisha, nikamtia moyo, nikamwambia hili linawezekana. Na ninakumbuka zoezi la kwanza niliandika barua kwenda TFS kuwaomba ushirikiano wao na watupe miti. Jambo moja nalojivunia kwake ni moja ya vijana wachache tulionao, si tu kata ya Wazo, lakini kwa wilaya nzima na mkoa wa Dar es Salaam, mwenye maono, asiyekata tamaa, asiyekubali kukatiwa tamaa, anajua anakotaka kwenda. George, mimi nakupongeza, hongera sana. Tangu tumekutana naye tumeongea ni zaidi ya miaka 5 sasa, lakini ameyasimamia maono yake. Leo hii ninafurahi umenishirikisha kuja kwenye zoezi la kupanda miti, tena sio miti tu, miti ya matunda. Na mimi niseme, nimemuuliza hapo ule mti ambao nimeupanda nitaanza kula machungwa lini? Anasema miaka 2. Nitakuwa bado ni diwani wa hii kata ya Wazo, nitakuja kutembelea mti wangu niuone kama mmeutunza vizuri. Mnaahidi kuutunza mti jamani? Ndio. Nitakuja kutembelea mara kwa mara pamoja na miti mingine. Kwa kweli George, mimi nakupongeza pamoja na taasisi yako kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo umeifanya. Lakini pia niwapongeze wadau wetu wakubwa ambao wametusaidia kwenye shughuli ya leo. Serena Hotel ni hoteli yetu nzuri sana katika jiji la Dar es Salaam. Moja ya hoteli zenye hadhi ya nyota 5 ni hoteli ya Serena. Nadhani ndio hoteli pekee ambayo pia ina uwanja wa juu, hizi helikopta zinaweza zikatua. Si ndio watu wa Serena? Na mimi bahati nzuri nimeshawahi kulala pale. Sasa msiniulize lini, lakini moja ya hoteli ya kisasa kabisa, nzuri kabisa. Hongereni sana watu wa Serena, hongereni sana sana. Kumbe tu sio mnatuhudumia tunapokwenda pale na tunapokuwa na shughuli mbalimbali za kitaifa, za kimataifa, tunapokuwa na wageni wetu mbalimbali, lakini pia mnatusaidia sana kwenye shughuli nzima ya upandaji wa miti. Mimi niwapongeze sana Serena na niwakaribisheni tena na tena ndani ya kata ya Wazo. Twiga Cement pia niwapongeze, amesema hapa kwenye risala mkurugenzi, miti zaidi ya 1200 ndani ya wilaya ya Kinondoni si jambo dogo. Twiga wameshiriki Twiga Cement, lakini pia na Montana VIP Lounge wameshiriki. Kwa kweli mimi niwapongeze sana. Lakini niwapongeze pia na uongozi wa Twiga Sekondari kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Kwa kweli ukifika mahali hapa unajihisi kama vile uko Chalinze, uko Msata, kumbe uko Dar es Salaam.
Ni kwa sababu ya utunzaji wa mazingira ulioko kwenye shule hii wa kiwango cha juu. Sisi sote ni mashahidi hapa, hatuna maturubai, lakini tunapata kivuli kizuri na hewa nzuri ya oksijeni na upepo mzuri kwa sababu ya utunzaji wa miti. Hebu tujifagilie Wanatwiga Sekondari. Nimpongeze pia na dada yangu mwenyekiti imara kabisa wa mtaa wetu wa Kisanga, dada yangu Mwajuma, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Tunapoona mambo haya mazuri ndani ya mtaa wake ni kwa sababu ya uongozi wake. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba akina mama wanaweza. Hongera sana dada yangu kwa uongozi mzuri. Mimi nakushukuru sana sana sana. Wito wangu tu niombe tuendelee kuitunza miti hii. Na bahati nzuri tumepanda miti hii, nadhani George yuko smart sana na taasisi yake. Wameendesha zoezi hili kipindi ambacho tunaelekea kwenye kipindi cha masika, mvua za kutosha ndani ya mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba tutaendelea kutunza miti hii, kuimwagilia, lakini pia nitoe wito kama alivyoongea afisa elimu, twende tufikishe salamu hizi kwa wazazi. Waambieni wazazi, leo diwani alikuwa kwenye shule yetu, tumepanda miti, ameomba na kila familia angalau tupande mti mmoja hasa wa matunda. Tunapopanda mti wa matunda tunapata faida mbili. Moja, tutapata kivuli kama miti mingine, lakini mti wa matunda ni afya. Afisa elimu hapa ameeleza, anasema ukila tunda moja is much worth kuliko kula sahani iliyojaa starch zingine au vyakula vingine. Maana yake ni kwamba tunapopanda matunda tunapata kivuli, lakini pia tunapata matunda ambayo kwa kweli yanaimarisha kinga za miili yetu na yanatupa afya bora. Kwa hiyo niwaombe wakazi wote wa kata ya Wazo, nitoe wito huu, tuendelee na zoezi la upandaji wa miti kwenye maeneo yetu mbalimbali. Nimesikiliza risala hapa mbili, ya TSID pamoja na ya wanafunzi. Wanafunzi wa Twiga wamenieleza, kwa kweli nimeiona hali halisi iliyoko hapa. Hali ya hewa nzuri, miti imepandwa, lakini wanasema wana changamoto moja, dawa kwa ajili ya miti ya matunda. Na kweli ukiangalia hii michungwa inahitaji kupulizia dawa, lakini pamoja na ndoo za umwagiliaji na vifaa vya kusaidia kumwagilia maji na vifaa vingine. Sasa mimi kwa kufungua pazia nitawaletea ndani ya wiki ijayo ndoo 20 za umwagiliaji. Alafu mwalimu mkuu yupo, ninaomba tuwasiliane, mniache wiki hii kwanza, ndani ya wiki ijayo nimalize majukumu nilionayo. Tuweke mpango mkakati wa kuwasaidia kuwapeleka kwa wadau wangu wa maendeleo, wawasaidie kupata vifaa vingine ikiwemo na dawa za kupuliza kwenye hii miti. Ninataka baada ya mvua nikija hapa nikute miti hii inapendeza, iko vizuri na imeanza kutoa matunda. Kwa hiyo tutashirikiana mwalimu mkuu tuhakikishe kwamba jambo hilo tunalifanikisha. TSID wameomba support ya wadau mbalimbali ili kuendelea na zoezi la upandaji wa miti. Kwa kweli mimi nikushukuru sana mkurugenzi, na niahidi tu ya kwamba tutashirikiana pamoja, na najua tumeanza. Taasisi hii ni ya kwangu, maana yake na mimi ni mdau wa taasisi hii tangu inaanza. Kwa hiyo tutashirikiana na wadau mbalimbali na niombe matukio kama haya, uzuri imekuja na vyombo vya habari, yahifadhiwe vizuri kwenye DVD, picha za kutosha, alafu nitakushika mkono, kuna mahali nitakupeleka ili afanyike makubwa zaidi kwa ajili ya taasisi yako. La mwisho la mzee Kaaya ameomba kitabu hiki ni kizuri, nilikuwa najaribu kukipitia hapa, kimeandikwa muda mrefu tangu 1984, lakini ni so much relevant leo kwa sababu ya hali ya hewa tulionayo. Ukataji wa miti umekuwa mkubwa, utunzaji wa mazingira imekuwa changamoto. Leo hii tunashuhudia mpaka Kilimanjaro pale Moshi, hali ya joto imekuwa kubwa, inakimbizana na Dar es Salaam. Miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Hii ni ujumbe ya kwamba tuna haja ya kupambana na utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti. Tusipopanda miti na kutunza mazingira, hatuna uhai, hatuna kesho yetu. Kwa hiyo swala la utunzaji wa mazingira ni jukumu la kila mmoja. Sasa mzee Kaaya, ni kuahidi kwa nafasi yangu kama diwani wa hii kata ya Wazo, maana yake ndio msemaji wa hii kata, nimepokea ombi lako. Kwa hiyo nitakachofanya, tafanya mawasiliano na mamlaka zinazohusika ili kuona uwezekano wa kutafasiri kitabu hiki. Tunaweza tukatumia taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya TUKI au Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Kwa hilo niachie, nitalifanyia kazi. Namba yangu ya simu anayo mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Tuone nini tunaweza kufanya kutafasiri ujumbe huu mzuri ulioko humu, na ninapokuwa napita kwenye mikutano yangu mbalimbali ya wananchi, tugawe vitabu hivi ili wananchi wasome, waone umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana, niwashukuru sana.